Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
Jalla jalalu.
na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia katika jukwaa letu siku hii ya leo, nataka nitoe darsa kwa uchache sana ambayo itakufaa hapo ulipo. Lau kama utaifata darsa hii itakusaidia sana, na bila shaka unaweza kutatua mashakili yako wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hapo ulipo, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ambalo nataka nilieleze ni namna gani, kwa maana kaifa tubtilu sihra bitamri, ni namna gani unaweza ukabatilisha na kuondosha machawi kwa kutumia tende tu. Hii tende ambayo wewe unaiona, unaweza ukaondosha uchawi. Sasa uchawi umegawanyika katika aina kadha wa kadha.
Naam.
Kuna sihrun thaqilun wa sihrun khafifun wa mutawassitun. Kwa maana kuna uchawi mzito sana ambao ukikusibu utalala kitandani kwa muda mrefu sana. Lakini kadhalika kuna uchawi ambao unakuwa ni mutawassita, kwa maana wenyewe ni uchawi wa wastani, nyakati fulani unaumwa, nyakati fulani mzima. Na kuna sihrun khafifun, na kuna uchawi mwepesi mwepesi tu, yani ule unachezewa chezewa, ukiingia kulala basi wakati ule usingizi unakuja ghafla, unaona kama jitu limekuja hivi linakutisha na kukusumbua sumbua pale usingizini, unakosa kulala usingizi wako vizuri. Huu unaitwa ni sihrun khafif, ni uchawi mwepesi mwepesi ambao watu huwa wanafanyiwa machawi ya hali za namna hiyo. Sasa kwa kutumia tende biidhnillah subhanahu wa ta'ala unaweza ukabatilisha machawi hayo na kheri ikapatikana kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, ni vipi sasa unaweza kuitumia tende hiyo? Fawaidu tamri, yani faida ya tende, hasa ile tende inayoitwa ajwa ambayo ameitaja tende hiyo Bwana Mtume Muhammadin, anasema man tasabbaha bi sab'i tamratin ajwatan lam yadhurruhu dhalika alyawma summun wala sihr.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yoyote yule ambaye atakayetumia tende hii, tende ambayo inayoitwa ajwa, tende saba hizi, ameamka asubuhi mtu huyu kabla ya kula chochote akala hizi tende za ajwa takriban tende saba, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lam yadhurruhu dhalika alyawma summun wala sihr.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema mtu huyu hawezi kudhuriwa ndani ya siku hiyo na sumu ya aina yoyote ile, na wala mtu huyo hatoweza kudhuriwa na uchawi wa aina yoyote, lau utapata tende inayoitwa ajwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna swali la msingi la kujiuliza, madha yahduthu lilmashuri inda akli tamri, wakati huyu mtu aliyofanyiwa uchawi ukawa unaleta madhara katika mwili wake, akajikuta mgonjwa, mwili unakuwa mzito sana, akajikuta katika hali mbaya. Je, kwa kutumia tende hii, anapokula tende ya ajwa, mwili unatengeneza nini ili awe katika hali ambayo ilikuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kimaarifa, katika mustalahati tib, katika mustalaha za tibi tunasema innal halata zarqaa allati yuwalliduha tamru alajwa hawla jismi yamna'u aljinna min.
Naam. Naam.
Yamnau ljinna min takhtiha. Bila shaka hakika hii kuna kitu kinachoitwa alhala katika mwili wa mwanadamu. Tunapozungumza hala ni nini? Maana yake ni ishiaatun dawiya. Katika mustalahati za masala ya kitiba ni mionzi ambayo inakuwa na asili ya kiumeme. Yani kila mwili wa mwanadamu kuanzia sentimita 1 kutoka katika mwili wa mwanadamu yoyote au kiumbe yoyote aliye hai, bila shaka kunakuwa na hizi hala, ni mifumo ya spaki za umeme ambao mwanadamu huyu au kiumbe anakuwa anatembea nazo. Sasa kuna hizi ishaatul mujiba ambayo ikiwa mujiba kazi yake ina uwezo wa kuvuta yale mabaya mabaya na machafu machafu yakiwemo mashetani na majini na machawi ya aina kadha. Lakini kuna zile ishaatu asaliba ambayo hii ina uwezo wa kufukuza yale mabaya mabaya yakiwepo machawi na pamoja na mashaitani na mfano wa hayo katika hali za namna hiyo. Fa innal halata zarqa allati yuwalliduha tamru alajwa, yasa huyu mwanadamu anapokula tende, basi hii hala ambayo inayozalishwa kupitia tende ambayo aliyoitaja Bwana Mtume Muhammad, hii inakwenda kutengeneza ishaatul asaliba ambayo ina uwezo wa kufukuza mashetani, ina uwezo wa kufukuza majini, ina uwezo wa kufukuza mabaya mabaya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Sasa ni maajabu makubwa katika nyumba yako wewe ndugu yangu ukakosa tende. Ni maajabu makubwa sana. Tende inakata sumu, tende inaondosha uchawi, tende inaondosha madhara, inaondosha masihra, lakini kadhalika hata manuksi nuksi na mamikosi mikosi ambayo inawezekana yametawala katika nyumba yako. Tumia tende insha Allah biidhnillah, mikosi na nuksi sasa inakwenda kuacha nyumba yako. Kama annahu ghaniyu bilfosfor alladhi yazilu shahnati almujiba allati tuqarribu aljinna min jismi alinsani. Kama jinsi ambavyo tafiti zimebaini katika tende, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndani yake kuna madini ya fosfor alladhi yuzilu shahnati almujiba, madini ambayo yana uwezo wa kuondosha ile ishaatul mujiba, ambayo ishaatul mujiba ina tabia ya kuvuta machafu machafu katika mwili. Ndio utamuona mtu anapata manuksi mengi kwa zile ishaatul mujiba, utamuona mtu anapata madhara mengi kwa zile ishaatul mujiba, utamuona mtu anakuwa hapendwi, anachukiwa kwa zile ishaatul mujiba.
Mujiba.
Lakini tende ina uwezo wa kuondosha hizo ishaatu almujiba na hivyo kutengeneza saliba ambayo bila shaka itatengeneza katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Mujiba. Salim. Naam.
Lakini kadhalika yustakhdamu tamru alajwa, hutumika hii tende ajwa liilaji sihri walmasi bitanawuli 7 tamrati min ajwatin. Lakini kadhalika vile vile hii tende ambayo inaitwa ajwa ni mujarrab sana kwa ajili ya kutibia masala ya uchawi, lakini na zile masi za kishetani kama mtu amesibiwa na athari na mashakil mbalimbali ya kishaitan. Lakini kadhalika katika hali hii sasa tunataka tutazame haraka haraka kwa wale ambao au alama za watu ambao walosibiwa na masala haya ya kisihri, ili tuone zile al-amwaju al-kahru al-maghnatisiya, kwa maana yale mawimbi ya umeme ambao unazalishwa kwa mtu anapoitumia tende.
Naam.
Mawimbi haya yana uwezo wa kumfukuza shetani kutoka katika mwili, kuondosha maradhi na kuzifanya zile almanaa, hata chembe chembe kinga kuwa imara zaidi katika kupambana na maradhi ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Al-Karim.
Twende tukatazame alamatu sihr, yani alama ya uchawi au alamatu linsani almashuri, alama ya mwanadamu aliyefanyiwa uchawi au aliyorogwa biidhnillah. Alama zake zinakuwaje kwa haraka haraka?
Haswa. Naam, naam.
Alama ya kwanza, adhiqu fi sadri washuur biliktiabi walhuzni daimi, yani ni mtu kuwa kifua kinabana sana, yani dhiki ya kifua, yani anakuwa ni mtu ambaye tena anakuwa na wasiwasi wa hali ya juu, wa shuuri bil iktiab, na wakati mwingine kuhisi kama anakuwa na msongo wa mawazo kupita kiasi.
Ya Allah.
Ukimuuliza unawaza nini, wallahi hana majibu ya kukwambia, ila mwenyewe anajiona yupo katika kina cha mawazo, lakini anachokiwaza hajui ni kitu gani.
Lakini walhuzni daimi, na mtu kuwa na huzuni pale alipokaa, anaona si sehemu salama, hata kama pana usalama wa kutosha kwake yeye anaona ni sehemu imembana sana, ina dhiki sana mahala hapo. Ndio utamuona mtu anakimbia nyumba yake. Alikuwa ni mume anakimbia nyumba yake, alikuwa ni mke utaona anakimbia nyumba yake, hataki kuwa mahala hapo. Hizi ni katika ishara na alama za uwepo wa watu waliosibiwa na masala mazima ya kisihiri. Lakini jambo la pili au dalili ya pili, ashurudu fi dhihni, ni kuchanganyikiwa katika akili ya mtu huyu. Utaona katika baadhi ya nyakati zinakuwa zimo na baadhi ya nyakati zinaondoka. Huyu anakuwa azbani hazbani. Maana yake ni ishara katika ishara za uwepo wa sihri.
Allahu akbar.
Lakini wasududu an dhikrillah, lakini kadhalika na mtu huyu miongoni mwa ishara zake utaona anakimbia katika mahala panapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu hiyo hawezi kukaa kabisa, utaona anakwepa kwepa sehemu hizo, anakimbia kimbia, anatoroka toroka mahala hapo. Inawezekana huyu amesibiwa na masala ya sihir. Ndi tunataka twende tukaelekezane nini sasa mtu anaweza kufanya kwa kutumia tende biidhnillah subhanahu. Ana presha za ghafla zisizojulikana chanzo wala zisizojulikana sababu ni nini. Anakuwa ni mtu ambaye anabadilika badilika ghafla ghafla tu, anakuwa katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika rashatun au harakatun la iradiya. Lakini miongoni mwa ishara zake ni mtu kuwa yani kuparalyze ghafla. Yani kuna baadhi ya nyakati anapokaa ghafla anaona mwili unashindwa kabisa kufanya kazi yoyote, yani unapoteza mawasiliano, na wakati mwingine anafanya matendo ya bila kuyataka ye mwenyewe. Ndio utamuona anazurula ovyo bila kutaka, utamuona anasema sema hovyo bila kutaka, utaona anafanya matendo ya hovyo hovyo bila kutaka. La iradia ni matendo ambayo yanasukumwa na msukumo wa ule uchawi ambao ulio katika mwili wake. Tende ajwa ni mujarrab sana katika kumaliza mashakili haya. Lakini kadhalika asabiyatul mizaj, utamuona ni mtu ambaye mara zote anakuwa ni mtu ambaye yeye anahisi anakosewa, yeye anatendewa mabaya, yeye anasemewa vibaya, yeye yani kila atakuwa ni mtu ambaye anajihisi katika hali za namna hiyo. Wa suratul ghadab, na anakuwa ni mtu mwenye kukasirika haraka sana, mwepesi wa kuchukia. Yani mnaweza kuwa wakati huo huo mnazungumza vizuri, mnacheka, mnafurahi, lakini ghafla hapo hapo ikabadilika kutoka katika furaha na kuja katika hasira na ghadhabu na kuanza kutaka mapambano katika hali za namna hiyo, ishara ya kwamba inawezekana mtu huyu amefanyiwa sihr. Lakini kadhalika ishara nyingine, kuthratul wiswas, ni mtu kuwa na wasiwasi nyingi sana. Yani kila anapokaa yeye ana wasiwasi, ana mashaka. Yani mtu anaweza kuwa na mashaka hata na nguo anayoivaa yeye mwenyewe haiamini, basi hii ni hatari katika hatari za kisihri. Lakini kadhalika alkhumulu walkasl, kupuuza vitu na kuwa mvivu kupita kiasi. Hafui huyo, haogi huyo, hana haja ya kuwatazama watoto. Tena mtoto wake anaweza akajisaidia kaka kutwa nzima. Tatizo hilo, asaidiwe huyu mtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sudaun daimun, lakini kadhalika kuwa na maumivu makali ya kichwa kinachodumu mara zote anakuwa hivyo. Yeye maradhi yake ni kichwa tu, kichwa kichwa, jamani kichwa, basi ili mradi anakuwa katika hali za namna hii. Ni ishara inaweza ikakujuza hapo ulipo kuna hatari ya kwamba umesibiwa na athari na mashakili haya ya kisihiri. Sasa tende ajwa ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu, tujalie kabuli na ijaba.
Mola Allahumma amin ya Rab. Amin amin.
Lakini kadhalika ndugu zangu, nataka niwape sasa kodi maalum ya mambo haya, ukiyafanya unakwenda kupata manufaa makubwa katika majumba, hasa kwa wale ambao wana uwezo wa kusoma suratu al-Quraish, kwa maana liila fi Quraish.
Haya.
Hapa nataka nikufundishe kitu bora ambacho kitakufaa wewe, kitaifaa familia yako na mazingira unayoishi yatapata salama kupitia wewe kama utayafahamu haya kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah.
Sura hii miongoni mwa wataalamu na mabingwa katika fani ya masala ya tibi kwa kutumia Qur'an, bwana mkubwa huyu Ahmadul Buni qaddasallahu sirra, mwamba anasema man qara'aha ala ta'amin Yukhafu minhu kana fihi shifau min kulli da'in.
Naam naam. Naam.
Yoyote yule ambaye atakayesoma sura hii, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shitai was-sayf falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
ليعبد رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Anasema yoyote atakayesoma sura hii ala taamin, akaisoma katika chakula, chakula ambacho yukhafu minhu, kinachohofiwa. Yani wewe labda hapo ulipo umekwenda mahala, lakini pale mahala ulipokwenda una wasiwasi napo, pameandaliwa chakula, lakini kile chakula una mashaka nacho, hakiwezi kuwa na sumu hiki, hakina sihiri chakula hiki, hakiwezi kunidhuru mimi, ukawa na wasiwasi wa namna hiyo. Basi kinachotakiwa wewe soma tu Suratul Quraish, alafu piga chakula kama kawaida. Sahiri hawezi kukudhuru wala hakuna yoyote anaweza kufanyia madhara. Na Allah subhanahu wa ta'ala anakibadilisha chakula kile kutoka kuwa chenye madhara na kuwa ponyo na kuwa chakula safi na chenye kutengeneza afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni kodi namba moja. Na kupa kodi namba mbili katika sura hiyo hiyo, Suratu Quraish. Tunasema wa idha quri'at ala ma'in thumma ukhidha dhalika alma'u wa rusha bihi ala man ishta'ala qalbuhu bihammin wa lam ya'rifu ma sababuhu sarrafahu Allahu anhu wa farrajahu biidhnillahi ta'ala. Yoyote yule ambaye atakayesoma sura hii, liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wassaif falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Atakayesoma sura hii ala ma'in, akayasomea maji, kisha baada ya hapo thumma ukhidha dhalika alma'u, kisha yakachukuliwa maji hayo, kisha mtu akanywa, warusha bihi ala man ishtaala qalbuhu, na akaoga au kujimwagia yule ambaye moyo wake umekuwa unakwenda mbio sana, wasiwasi umemjaa, hana raha, hana furaha mtu wa namna hii. Walam yarif ma sababuhu, na akawa hajui sababu ilomsababisha yeye kuwa katika mazingira hayo ni nini, basi sarafahu Allahu anhu wa farajahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea wasiwasi huo, lakini na atampa faraja na atajisikia amani ya kutosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kodi namba mbili katika suratu Quraish. Tunakwenda kodi namba tatu hapo ulipo wewe ambaye unasumbuliwa na mashakili haya. Waman arada takhfifa alamil ju'i wal atashi falyukaththir min qiraati surati Quraish.
Ya Allah.
Lakini yoyote yule ambaye arada takhfifa alamil ju'i, ambaye anataka kuondosha au kupunguza kabisa maumivu ya njaa, maana yake upo katika nyumba ambayo hakuna mpango unaopangwa ukakamilika, hakuna kazi unayotafuta ukafanikiwa kupata, hakuna biashara unayofanya ikafanikiwa ndani ya nyumba hiyo. Sasa unataka Mwenyezi Mungu aondoshe hivyo vikwazo ili hiyo nyumba njaa nayo ikimbie katika nyumba hiyo.
Naam.
Unakimbizaje njaa katika nyumba yako? Ni hii kodi namba tatu nayokupa katika suratu Quraish. Man arada takhfifa alamil ju'i, yoyote yule ambaye anataka kupunguza au kuondoa uchungu au ukali ule wa njaa iliyo ndani ya nyumba yake, wala atash, au ukali wa kiu kilicho ndani ya nyumba yake. Hapanywewi chai hapo kwa kuwa hakuna kitu, hapanywewi juisi katika nyumba hiyo kwa kuwa hamna kitu, hapanywewi chochote. Yani kuna watu shekhe, katika majumba wamekaa, yani wana mwaka mzima hata ile soda inywewi humo ndani, mjue sio hawataki kunywa, hicho cha kunywa kwenyewe kipo ndani ya hiyo nyumba.
Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah.
Sasa Suratul Quraish biidhnillah ina uwezo wa kumaliza mashakili haya biidhni.
Subhanaka ya Rabb. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahu akbar.
Falyukaththir min qiraati surati Quraish, basi afanye wingi sana ndani ya nyumba hiyo kusoma Suratul Quraish. Akisoma Suratul Quraish ndani ya nyumba hiyo, utaona mipango inafunguka.
Allahu akbar.
Kama ulikuwa na kabiashara unauza maandazi, vitumbua au unauza vijipipi pale, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia nuru, baraka zitaweza kutawala hapo. Lakini kubwa zaidi ni hii, nataka nikupe sasa. Hii ndio mujarrab zaidi.
Hii sasa walitaati zaujati almuanada au almuanida fil baiti taqra'u surata Quraish ala sab'i tamratin 21 marra wa tu'ti man turidu ta'ataha.
Ya Allah, ya Allah.
Yani ikiwa kama wewe hapo ulipo unataka mkeo akutii sana na akupende sana, au wewe hapo ulipo unataka mumeo akusikilize sana na akupende sana, kodi hii nakupa katika suratu Quraish. Basi katika hali za namna hii pia wewe ambaye unataka kumziwia kabisa mume mwenye tabia ya kuchepuka chepuka, na wewe ambaye unataka kumziwia kabisa mke mwenye tabia ya kuchepuka chepuka, baki njia kuu, mchepuko sio dili. Twende sambamba hapa sasa. Taqra'u surata Quraishin, utasoma suratu Quraish ala sab'i tamrat, katika tende saba. Tende yani utachukua tende saba, wewe mume zisomee tende saba, au wewe mke zisomee tende saba. Hujui kusoma, basi inshallah unaweza ukafanya mawasiliano nasi tukakwambia njoo na tende zako, tukakusomea biidhnillah, tukakwambia nenda nyumbani mpelekee zawadi mumeo au mpelekee zawadi mkeo. Akila tu mashallah, utulivu, furaha, amani, mapenzi yatakuwa ndio yenyewe hapo katika nyumba hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah. Allahu akbar. Mashaallah, mashaallah.
Kwa hiyo utasoma katika tende saba wahida wa 20 mara 21, yani sura hii utaisoma mara 21 katika zile tende saba.
21.
Watuti man turidu, kisha utampa yule ambaye unataka mahaba yawe moto moto, utulivu utawale, lakini kadhalika na kheri ziwe nyingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio Qur'ani ujue, na hayo ndio mambo ya Qur'ani biidhnillah. Wa baada qiraati surati taqul, baada ya kusoma suratu Quraish katika zile tende saba, kisha utasema yani mara hiyo 21, kisha utasema maneno haya: wakadhalika tati'u fulanatu bintu fulana zaujaha, yani na kadhalika, na hivi hivi ndivyo ambavyo ilivyo, fulani binti fulani amtii, ampende, amheshimu, amjali mume wake. Lakini kadhalika hivyo hivyo ndivyo asimfanye mambo machafu, asimwendee kinyume, kwa maana asiharibu utaratibu wake, ila almauti, mpaka kufa kwao. Ndio utaona watu wanapendana, wanaheshimiana, wanajaliana, wanathaminiana, yani wao wanakuwa bila shaka ni bega kwa bega katika kila jambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hakika.
Ya mwisho sasa, waman arada alghina min arrizqi walmali au alilmi au ay shay'in yuriduhu min al-a'mali almujarraba, anasema na yoyote yule ambaye atakayetaka sasa Mwenyezi Mungu amfungulie katika majambo yake. Unajua al-akhi Sheikh Sabasi bil Kubra, iko hivi, kuna mtu inawezekana ana vyanzo vizuri kabisa vya kufikia katika natija ya kupata fedha au riziki ya kutosha, lakini bahati mbaya mtu huyo ana vyanzo vizuri, lakini vyanzo vyake kila anapojitahidi kuviendea mambo yanaharibika.
Naam Sayyid. Malengo. Naam, naam.
Kuna mtu ana makampuni lakini kila siku yeye ni hasara tu. Kuna mtu ana magari likitoka basi baada ya dakika 10 kapigiwa simu gereji. Kuna watu wana viwanda wao wanaripoti hasara tu. Wewe mtu ambaye unacho chanzo ambacho kinaweza kukuvusha kupeleka mahala fulani, na kupa kodi mujarrab kabisa biidhnillah, lau ikifanywa kwa taratibu zake majambo yanakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Waman arada alghina, yoyote yule ambaye anayetaka kufaulu, mina rizqi, riziki yake iwe pana, lakini walmala, na anayetaka mali kwa kuwa vyanzo vya kupata mali hiyo anavyo, au ilma, au mtu ambaye anayetaka ilmu, au aya shay'in akhar, au anayetaka kitu cha aina yoyote, minal a'mali almujarraba, miongoni mwa mambo yaliyofanyiwa majaribio, lihadhihi surati sharifa, kupitia katika sura hii fanya hivi: tusalli rak'ataini fi kulli rak'atin fatihata alkitabi wa ba'daha sura adada 25 marra.
20.
Yoyote yule ambaye atakayetaka majambo yake yaende vizuri, basi utasali rakaa mbili.
Naam.
Katika kila rakaa moja utasoma suratul Fatiha, alafu kisha utasoma suratu Quraish mara 25. Kisha baada ya hapo rakaa ya pili utasoma Suratul Fatiha, alafu kisha baada ya hapo utasoma Suratu Quraish mara 25. Wa baada salati, na baada ya swala, kwa maana tayari umetoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, ukaangalia kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah, ukaangalia kushoto. Tatlub min Allahi tabaraka wa taala an yughniyaka min arrizqi wal mali wal ilmi wat tijara.
Ya Allah. Ya Allah.
Hapo sasa utamwambia ya Rabbi, ninakuomba Mola wangu, baada ya haya niliyoyafanya, ya Rabbi nakuomba sasa unijalie kheri. Kheri yenyewe ni nini ya Rabbi? Na vyanzo mimi vifungue vyanzo vyangu vilivyofungwa fungwa, nina vyanzo vinavyosuasua, ya Rabbi nifanyie wepesi, majambo yaende vizuri. Bas Allah atakuruzuku, atakupa riziki nyingi, atakufungulia milango ya mali, milango ya ilmu, na hata mfanya biashara utaona biashara zako zinaanza kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio majambo ambayo inatakiwa sasa nawe uweze kuyafanya hapo ulipo kwa taratibu tulizoelekeza. Bila shaka utasema jukwaa limenisaidia. Na sasa alhamdulillah rabbil alamin, kama ndugu zetu wa Ufaransa, ndugu zetu wako Marekani, wako Uingereza, Sweden, Norway, Ujerumani na maeneo mengine mengi kabisa, Uganda hapo, wote wanasema alhamdulillah, jukwaa lina manufaa makubwa.
Alhamdulillah.